Mchele imeisha, hata PS tumekosa. Tulipofika 2017, Meja Gidae amegawa serikali, akatupatia Madogo, ametupatia director Bura constituency, kuna Neko amempatia waziri. 2022 tulipofika, tuko na waziri anaitwa Abdullah Handi hapa. Serikali yote ya kaunti imeisha Madogo. Hiyo ni kusema asante. Mwenye macho haambiwi tazama. Hospitali yetu ya Madogo umeona shida ya Madogo huu hautaelezwa. Shida yetu kubwa, tukipeleka wanawake Garissa wanatuenjoy, wanasema hamuna ambulance, hamuna maternity, mumetusumbua. Sasa tukifika Hola, tukimweleza inakuwa history. Lakini leo Bwana Gavana, umeona na macho yako. Baba, mtoto hawezi kuchoka na baba yake. Tunaomba Bwana Gavana, tunataka wazee pia wajirambe mkono. Serikali ni kubwa. Oh, nani huyu, nani huyu? Hapana, wewe ndio baba, sisi ndio watoto yako. Usiku na mchana tunalia, sababu sahani yako ndio kubwa. Kuna watu kamati ya land ikiongozwa na Mogo, kuna Daud hapa, wamechoka na maneno, hawana mshahara. Tafadhali bwana gavana, enda pepenya hivi, ingia mali, hata wale wazee wafurahike. Jambo ingine ni watoto ya shule. Watoto ya shule wakifukuzwa wanarudi nyumbani. Sisi basari ya wodi haitutoshi, basari ya MP haitutoshi. Tunataka bwana gavana, masomo ndio imetuleta hapa. Mimi nasema mahali ya masomo pia angalia. Jambo yangu ya mwisho, kama ingelikuwa sitting governor akae miaka 15, sababu tuko na serikali Madogo, deputy governor anatoka Madogo, ward administrator wanatoka Madogo. Sasa kama ingelikuwa miaka 15 ningekuregesha, tungekuregesha hapa kwa hiyo kiti. Mimi yangu ni hiyo, yangu ni asante. Nasema bwana gavana, usitusahau. Asanteni.
Pigeni makofi, pigeni makofi. Asante sana.